Yesu anasema njoni kwangu, njoni kwangu, njoni kwangu, njoni kwangu. Mathayo 11 mstari ule wa 28 anasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mapenzi ya Mungu we upate raha, si upate mateso. Shetani sio mzuri, umpende ni matatizo, umchukie ni matatizo. Nafuta ngaza kumchukia kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu anasema hapa, njoni kwangu. Ndio mwenye uchungu na nafsi yako, ndio mwenye uchungu na roho yako, ndio mwenye uchungu na mateso yako ya usiku, ndio mwenye uchungu na madeni unayodaiwa mpaka unabadilisha nguo kila wakati, ndio mwenye uchungu na magonjwa yako ya usiku na mchana. Anasema njoni kwangu, njoni kwangu, maana Mungu ana uchungu na maisha yako. Anasema ukinipokea nikaingia kwako utapata raha. Raha ni nini? Kutokuguagua, unakuwa mbali na mikosi, unakuwa mbali na laana, unakuwa mbali na balaa, unakuwa mbali na magonjwa ya kutisha ya nchi ya Misri. Anasema njooni kwangu. Tatizo la mwanadamu sio dhambi, ni ujeuri, ni kiburi cha kutokupeleka kule dhambi kwa Yesu. Yesu anasema njooni. Mashetani angeambiwa njooni mtubu, yote angeshatubu, kasoro wewe tu. Maana una shingo ngumu. Na ndio maana Mungu anaacha mambo mazito ya kupate, kwa sababu anakupenda ili ukimbilie kwake. Mungu akukuumba kukuchoma wewe. Ule moto ameumbiwa shetani na malaika zake. Anasema njoni. Shida ya mwanadamu atachomwa kwa ujeuri. Ndio maana Mungu hatajuta. Mungu hatajuta wakati watu wanaungua, wanalia usiku na mchana, watajijutia wenyewe. Maana hata hii message utaikumbuka wakati ukiwa kuzimu, utaikumbuka tu. Yesu anasema njoo, peleka matatizo kwake. Yeye halazimishi, halazimishi Yesu. Uende kwake willingly, not by force, sio kwa nguvu. Ukiokoka kwa nguvu ni hasara, huendi mbinguni. Ukiokoka kwa kulazimishwa huendi mbinguni. Wanaoenda mbinguni ni kwa hiari yao. Anasema njooni mjifunze kwangu, nira yangu ile iloko ile inayokamataga ng'ombe zile zinavuta pamoja. Yesu ni mwepesi, shetani ni mzigo mzito. Anakupa mitihani, atakupa mitihani mzito. Wengi wanashindwa kuvumilia, wanaenda kutafuta utajiri wa kukosa usingizi. Mimi ni mchungaji kwa miaka 48, nimekutana na mambo ya ajabu katika dunia hii. Mwingine analala amesimama, mwingine halali ndani, mwingine ni mateso mwanzo mwisho, majini yanamnyonya na ameshamaliza kuzaa. Yesu anasema njoo kwake leo. Ukienda kwake leo anakupumzisha. Ni mateso hayo, watu walali usingizi, magari yanalia, mwanangu unanitesa. Ukienda kwa Yesu unapumzika, ndio raha hiyo. Ndio maana waliookoka wana afya jaro. Tajiri mmoja akasema tungebadilishana miili yenu, ya kwetu ndio ya kwenu, ya kwenu iwe ndio kwetu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu utapona, not otherwise. La sivyo usingizi kwako ni ndoto, mateso mwanzo mwisho. Yesu anakupa kupumzika, unapata raha, hakuna kulogwa.
Amekataa Mungu. Hesabu 23 mstari wa 23. Hakuna uchawi wala uganga utakaofanya kazi kwa mtoto wangu. Mungu ameapa. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu upate pumziko. Umeteseka sana. Shetani sio mzuri, ufanye kazi kwake ni matatizo. Ukikosea principles za kishetani, wanasema unauawa, unasagwa, ule unga ndio ule wanapakaga wachawi. Kwa hiyo uko vulnerable katika ulimwengu wa giza usipookoka na kukimbilia kwa Yesu. Mkomoe shetani, kimbilia kwa Yesu, atakupa pumziko. Hata wewe unayeniangalia hapa, umeteseka sana, watoto wanakusumbua sana, kwa sababu na wewe unamsumbua Mungu sana. Una mateso ya usiku na mchana. Yesu anakwambia njoo kwangu pumzike mwanangu, sikiliza. Mbona wanatii mambo ya kimashetani kwa waganga wa kienyeji? Kimbilia kwa Yesu. Anakuagiza leo, anakuagiza leo. Funga macho yako, funga macho yako, nifuatishe sala hii. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa makusudi na bila kukusudia. Naweka agano na wewe, umesema nije kwako, nimekuja Baba. Nimechoka, nimechoka na shetani. Wewe ndiye uliyeniumba. Asante Yesu kwa kunisamehe. Funga macho yako, naenda kukuombea sasa na kukufungua. Weka mikono yako pale mahali panapokuuma, na mmoja weka moyoni. Mungu akuangalie, akuhurumie. Anasema uvae nira yake, yaani alipo Yesu na wewe hapo hapo, mfungiwe na yeye pamoja, akusaidie. Hutaweza bila Mungu wewe. Bwana Yesu Kristo, nimemhubiria neno lako, maana hii dunia uliiacha kwetu, ulituamini Baba, ukatuachia kazi hii kwamba tuwafungue watoto wako, tuwabariki watoto wako wanapoingia na kutoka. Baba Mungu abarikiwe, na mbariki huyu kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Na bariki biashara zake, na bariki nyumba yake ambayo ni mateso mwanzo mwisho, ndoa yake hii. Bwana Mungu mkuu, ingilia kati sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na watoto wake ambao wamekuwa wajeuri kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na bosi wake anayemsumbua usiku na mchana. E Mungu mkuu, hana amani. Mtakatifu Mungu, msaidie huyu aweze kumaliza kazi yake salama na kulipa mafao yake katika jina la Yesu Kristo. Ondoa magonjwa katika nyumba hii, leta amani katika jina la Yesu Kristo. Miliki kuanzia utosi mpaka wayo, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Niko Sumbawanga mjini, kanisa la SPC Spiritual Power Center. Piga simu utakapoona uponyaji, piga simu kama wengine, utakuwa umemtukuza Mungu. Usifiche ushuhuda. Simu iko hapo katika mtandao, na sana sana ingia kwenye YouTube utatupata hapo. Katika jina la Yesu nakukaribisha, amen.